Sasa tuangalie sasa, inawezekana ziko sababu nyingi sana, zipo nyingi sana, lakini hapa mimi nitatengeneza chache tu. Kwa nini sasa taasisi ambayo ni nzuri na kwa nini ndoa nyingi ziishie kwenye kuachana sasa? Kwa nini? Hebu tuangalie sasa sababu kwa nini. Sababu ya kwanza ambayo nimeiandika au nimeisema mimi, sababu ya kwanza ni kukosa hofu ya Mungu. Pale wanandoa wanapokosa hofu ya Mungu. Kwa hiyo nachotaka pia kuzungumza mahali hapa, najua kuna nazungumza ndoa za Kikristo. Najua anaweza kanisikiza mwingine, lakini inawezekana wao wakawa wana mambo mengine tofauti na sisi au wanaamini mambo mengine. Lakini hofu ya Mungu ikikosekana ndiyo chanzo kikubwa cha hayo yote ambayo sababu zote nitakazoeleza inabebwa na hiyo kukosa hofu ya Mungu. Kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu then kutakuwa na upendo. Ukiwa na hofu ya Mungu kutakuwa kuna kujaliana. Lakini pale ambapo kunakuwa hakuna hofu ya Mungu then unakuta mambo yote yanaharibika. Kwa hiyo hofu ya Mungu ndio chanzo kikubwa cha kusababisha ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Naomba share kama unanisikia, naomba uweze kucomment hapo, na Mungu asaidie. Lengo ni kusaidia vijana ambao wanatusikiliza na kwamba ndoa ni bado ni kitu kizuri na bado watu wanaishi vizuri, na japokuwa kuna changamoto zake, lakini kuachana bado sio solution ya kuweza kuleta labda suluhisho. Kwa sababu nimeangalia kwa utafiti uliofanya mdogo kwamba kila wanaoachana na kuoana unakuta wanaachana tena. Yaani sababu iliyokutoa kwenye ndoa ya kwanza inaweza ikakutoa kwenye ndoa ya pili, inaweza kutoa kwenye ndoa ya tatu. Kwa hiyo sababu ya kwanza kama tuangalia ni kukosa hofu ya Mungu. Lakini sababu ya pili ambayo kulingana na mimi ni kukosa uvumilivu. Na uvumilivu unaozungumza kwenye pointi hii, sizungumzii uvumilivu wa kuvumilia vipigo, wala sizungumzii uvumilivu wa kuvumilia ukatili au unyanyasaji wa aina yoyote, bali kukosa uvumilivu. Wanadamu tumeumbwa tofauti. Mara nyingi nasema nikifundisha kwenye semina za ndoa au napofundisha ndoa kwamba wewe umekutana na mke wako au mume wako, mmekutana labda mmeweza kudate au kuwa kwenye mahusiano labda kwa miezi kadhaa, then mnaingia kwenye mahusiano. Mnaingia kwenye mahusiano. Lakini kumbuka huyo mtu amekuwa kwa wazazi wake kwa miaka miwili, kwa miaka 20 mpaka 25 au hata wengine mpaka 30 amekuwa na wazazi wake. Kwa hiyo nyinyi mnakuja kuingia pamoja. Kwa hiyo lazima kuna tabia ambazo yuko nazo ambazo ni tofauti na za kwako. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika, na miaka mitatu ya ndoa mara nyingi inakuwa ni migumu sana, kwa sababu watu wanapokuja wanaanza kushangaana kwamba kumbe huyu ndio yuko hivi. Sasa zile tabia unaposhindwa kuvumiliana, maana yake mwisho wa siku zitaleta shida. Kwa hiyo lazima kuweza kuvumiliana, na watu wanaposhindwa kuvumiliana inapelekea ndoa kuweza kuvunjika. Na hapo kwa kuvumiliana ni pale ambapo pia baadhi ya watu, aidha ni mama au ni baba, unakuta sasa yale tofauti zinaanza kutokea, anaanza kupeleka kwa watu wa nje, anaanza kupeleka labda kwa wazazi wake, anaanza kupeleka kwa marafiki zake, anaanza kutoa zile siri za ndani ambazo wale unapoeleza mara nyingi watu watakuhurumia wewe kwamba jamani, yule baba ni mbaya sana, yule mama ni mbaya sana, kwa nini uendelee kukaa kwenye ndoa ya mateso namna hii? Kwa hiyo unaposhindwa kuvumilia, then inaweza kuleta sasa kwamba watu kuonea huruma na wewe mwenyewe kuondoa. Kumbe mngevumiliana, kwa sababu mkipita miaka mitatu, miaka mitano, miaka sita, saba mpaka 11, 13, then hiyo ndoa inaweza ukasurvive. Lakini hapa katikati watu wengi wanashindwa kuvumiliana, inasababisha watu sasa kuchokana, na basi mtu anaamua bora niende kwetu. Kwa hiyo ule uvumilivu, bora niondoke, bora nikajitegemee, inasababisha ndoa nyingi zinaishia kuvunjika. Hebu msikilizaji unanifuatilia, mtazamaji, hebu na wewe niambie maoni yako ni nini katika hili, ili kuweza kusaidia ndoa nyingi ambazo zina leta shida. Kwa sababu ya kwanza ni kukosa uvumilivu. Ya pili ni kukosa uvumilivu. Sababu ya tatu ambayo inasababisha ndoa nyingi kuweza kuvunjika ni watu wako kimaslahi zaidi. Yaani ndoa sasa hivi zimekuwa kimaslahi. Mtu anapoolewa au anapooa ni kimaslahi, sio upendo, yaani hausukumwi na upendo, labda umesukumwa na maslahi. Inawezekana labda umetaka kuolewa kwa sababu labda yule mtu ana pesa, au umetaka kumuoa yule kwa sababu ana pesa. Na sasa hivi kwa hali ambayo inazungumza na sheria zilizopo kwamba labda mtu kwa sababu mmekaa mmechuma pamoja mtagawana mali, inawezekana mtu wengine wanaingia kwa mtindo huo kwamba nikaa baada ya muda fulani nitachukua divorce, then mali zote zitakuwa za kwangu, nitagaiwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuingia kimaslahi na yenyewe imekuwa ni tatizo ambalo linasababisha ndoa nyingi. Kama ndoa yoyote ambayo haijasukumwa na upendo, then italeta shida. Kwa hiyo kuingia kimaslahi zaidi inasababisha watu wengi wa ndoa ziingie kwenye kuachana, ziishia kwenye kuachana, kwa sababu yale maslahi yakiondoka, then na ndoa hiyo haipo. Kwa hiyo wewe ambao unasikiliza, kama ni kijana au kwenye ndoa sasa, itakusaidia sana, itakusaidia sana kwamba usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya maslahi, bali ingia kwenye ndoa kwa sababu ya upendo. Kinachokusukuma kwenye ndoa ni upendo, sio maslahi au chochote ambacho unataka kukipata katika hiyo ndoa, kwa sababu pesa inaondoka, kila kitu kinaondoka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya maslahi. Wengi wanaingia sasa hivi kwa maslahi. Kwa hiyo sio anakupenda. Ndio maana mwingine ameingia na wewe lakini labda ana mtu mwingine, lakini wewe tu yuko na wewe, lakini yeye ana mtu mwingine wa ziada. Sasa hebu tuangalie sababu ya nne ambayo ni mfumo dume na mfumo jike. Hiyo pia inasababisha ndoa nyingi kuweza kuvunjika kwa sababu ya mfumo. Hapo kwanza tulikuwa tuna mfumo dume. Tunafahamu tunaposema mfumo dume maana yake kwamba mwanaume ndiye ana mamlaka zaidi kwenye kila kitu. Mwanaume ndio anaamua kila kitu. Kwa hiyo hata anaweza akaamua pesa za mke wake anazipangia yeye. Mwanaume ndio yeye ni mfalme, kwa hiyo afanye chochote, asaidii kazi ndani, labda watoto, yani mke ndo anafanya kila kitu. Na mfumo dume ulikuwa umeenda mbali zaidi kwamba mwanamke alikuwa hana hata haki ya kusoma, kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo wanawake walikuwa kwenye mfumo wa kukandamizwa kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo wanawake walikuwa ni wahanga katika hilo. Kwa hiyo lakini mfumo dume na wenyewe ndio unasababisha hata ukatili. Kuna makabila mengine mwanamke lazima apigwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa, na tatizo ambalo sasa naomba unisikilize. Tatizo ambalo limejitokeza ni kwamba sasa tumeingia kwenye karne nyingine. Watu sasa hivi kuna mifumo ya sheria, kuna haki za binadamu. Kwa hiyo sasa kuna kujitambua. Kwa hiyo maana zamani kama watu walikuwa wanapiga, walikuwa wanafanya ukatili, wamama walikuwa wanavumilia. Mama zetu sisi walivumilia mengi. Lakini sasa hivi kizazi cha sasa hivi hawavumilii. Kwa hiyo kutokana kama ukiwa na ile akili, ile mentality ya mfumo dume, maana yake sasa yule mama au yule mwanamke hataweza kuvumilia kwa sababu anajua haki zake, kwa hiyo atataka kuondoka. Kwa hiyo kama tutaendelea kuishi kwa mfumo huo, maana yake ndoa nyingi zitaendelea kuvunjika, kwa sababu wamama wengi sasa hivi hawataki kuvumilia tena hivyo. Ule mfumo dume sasa hivi lazima ubadilike, kwamba tuweze kuishi kistaarabu, kila mmoja kujua majukumu yake na wajibu wake, atakuwa kufanya nini. Itaanza kuleta mabadiliko. Hebu kama unanisikia sema amina popote ulipo, ili nijue tuko pamoja na wewe, na kama unasikika vizuri. Tutazungumzia kwa nini kwa nini sasa alafu sasa tutakuja sasa baada ya mfumo dume sasa kuanza sasa kupoteza nguvu kwa karne hii ya sasa hivi, imeibuka sasa mfumo jike. Kwa hiyo mfumo jike na wenyewe maana yake waliwekeza nguvu nyingi kwa wanawake, kusomesha mtoto wa kike, watoto wa kike wanafundishwa mambo mbalimbali, kitchen parties, sijui nini, vitu vingi. Kwa hiyo empowerment kubwa ikaingia kwa mtoto wa kike, shule za watoto wa kike 50-50 kwenye kazini, serikalini, wapi. Kwa hiyo mtoto wa kike akapewa nguvu. Sasa hivi tunaona, kwa hiyo tunavyoona sasa hivi, yani nimeangalia hii sasa hivi, kwa hiyo wanawake wengi wana nguvu ya elimu, wana nguvu ya fedha. Kwa hiyo sasa Maana yake sasa vijana wengi wajiandaliwa sasa kukutana na mwanamke mwenye pesa, mwenye nguvu ya uchumi, kukutana na mwanamke ambaye tayari ana maamuzi yake, ana nini. Kwa hiyo sasa unakuta kwa hii mfumo jike imeweza kusababisha wakina dada wengi au wamama wengi au wadada wengi, wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa kwamba wana nguvu kwamba sasa I can live without you, naweza nikaishi bila wewe. Kwa hiyo unakuta sasa hiyo inatengeneza kwamba, kwa hiyo unakuta mtu anatengeneza pesa zake, ana milioni labda analipwa mshahara milioni 3, labda anafanya biashara anaingiza mamilioni ya fedha, labda ni msomi. Kwa hiyo hayuko pale kwa ajili ya wewe kumlisha, hayuko pale kwa ajili ya mwanaume kumtegemea. Kwa hiyo mentality inasababisha sasa kutengeneza tatizo lingine kwamba mwanamke sasa ile tunasema uvumilivu, hawezi kuvumilia tena shida, kwa sababu sasa naweza nikaondoka nikaenda nikajenga nyumba yangu nikaishi maisha mazuri nikakaa na watoto wangu, naona. Kwa hiyo hiyo tena ni tatizo lingine. Lakini mimi nilikuwa nasema wanawake kusomeshwa, wanawake kuwa na pesa, kuwa na elimu, isiwe sasa ndio tatizo, bali ndio ingekuwa ndio sasa kuweza kuja pamoja na kutengeneza familia. Na mimi nasema siku zote malezi ya mzazi mmoja ni shida. Kwa hiyo mfumo dume na mfumo jike changanya kwa pamoja ni bomu kubwa la kizazi chetu, kwa sababu sasa tukiishi na karne ya zamani na tuko kwenye karne hii ya sasa hivi, ndio maana unaona talaka, kuachana kutaendelea, kwa sababu kila mmoja anaweza sasa mwanamke asema tu kwamba nilikuwa nchini Marekani, ya black wenyewe wanasema kwamba yani mwanamke anataka tu apate mtu amzalishe. Ndio maana Marekani kuna single mothers wengi sana. Single mothers wengi wapo sana Marekani kwa sababu ya kwamba wanawake wengi kwamba hawataki kukaa kwenye ndoa, wanataka tu apate mtoto na kulea sababu wana pesa. Lakini nilipokuwa nchini Korea Kusini nikakutana na kitu kingine kabisa, kwamba wasichana hawataki kuolewa tena, yani kwamba hawataki shida ya kuolewa. Kwa hiyo wana fedha, wana uchumi, kwa hiyo hawataki. Kwa hiyo hii hali ya ambayo imejitokeza sasa hivi, tusipoangalia kwenye taifa letu tunakoelekea ni kubaya, kwa sababu wadada wengi wana nguvu ya uchumi, labda wana elimu, lakini ningetamani nitoe ushauri tu kwamba nguvu yako ya pesa, elimu ituchochee sisi kuweza kuwa na ndoa ambazo ni imara zaidi, ndoa ambazo ni imara zaidi. Kwa hiyo mfumo jike na mfumo dume na wenyewe umechangia kuweza kuleta shida katika hii mahusiano yeah. Hebu kama unanifuatilia, naomba ningetaka nipate comment yako kama unanifuatilia ili tuweze kuendelea vizuri. Nikupe nafasi ya kusema chochote wewe ambao unanifuatilia, kama unanifuatilia, hebu basi, hebu fanya tuweze kuweza kuendelea. Naongea na wewe ni mchungaji, na Mungu amenipa neema, tumekuwa kwenye ndoa sasa tuna miaka 15. Kwa hiyo naongea pia nikiwa na experience, ni mchungaji, nimekutana na ndoa nyingi sana na zenye matatizo, walioachana na wanataka kuachana. Kwa hiyo ndio maana nikaona ni tatizo, hebu nizungumzie nami. Najua wengi wamesema, wako wataalamu wa saikolojia na wataalamu wa mahusiano, lakini mimi kama mchungaji pia nina mamlaka na kama mwanandoa na mamlaka ya kuweza kuzungumza na kusaidia. Hebu tuangalie pointi nyingine ambayo inasababisha talaka nyingi, na hii nafikiri ni pointi ambayo ndio na yenyewe inaweza kuwa ni kubwa kwa njia moja ama nyingine, imesababisha au inachangia kuleta ndoa nyingi kupata shida. Utandawazi. Utandawazi. Utandawazi ni mzuri sana. Hata mimi sasa hivi natumia utandawazi kuweza kufikia. Kwa hiyo utandawazi, dunia sasa hivi wanasema ni kama kijiji kimoja. Watu wana sehemu mbalimbali wanaonana kwa sababu ya mawasiliano ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Utandawazi ni muhimu, lakini wenyewe umeleta shida kubwa sana, umeleta shida kubwa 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 sana. Naposema utandawazi ni ile hali ya dunia kuwa kama kijiji. Kwa hiyo kinachotokea Marekani unakiona, kinachotokea Korea unakiona, kinachotokea China unakiona, maadamu dunia ni kama kijiji kimoja. Kwa hiyo utandawazi umesababisha tamthilia hizi ambazo watu wanaziangalia. Jamani, watu wengi sana wanatamani kuishi ndoa za kwenye tamthilia. Unapoona mtu anafunguliwa mlango, unapoona ananyishwa, anapigwa busu, anafanya nini. Kwa hiyo ukiona vile unaona da, wenzangu wanafaidi sana, lakini unashindwa kuelewa kwamba ile ni tamthilia. Kwa hiyo ndoa nyingi pia zimevunjika kwa sababu watu wanataka waishi kama wanavyoangalia kwenye tamthilia, mapenzi, mahaba moto moto, na yeye yuko anakaa na njilinjili, na yeye anataka maisha yawe kama ya wale watu. Unaona watu kwenye swimming pool wako wapi, wananunuliwa magari hivyo. Juzi nilisikia kwa mtu amepewa na si ni mchumba wake, si mume wake, zaidi ya mabilioni ya fedha kama zawadi tu, mpaka serikali ikashtuka. Sasa ukiona mambo kama hayo, wewe hujawahi kupewa hata vocha, unaona ndoa gani? Haya ni mateso. Kwa hiyo tamthilia nazo zenyewe na utandawazi umesababisha shida. Lakini pia kitu kingine, unapoona kwamba kuna watu maarufu labda wenye pesa, unasikia wamedivorce. Kwa hiyo unaona sasa mimi ni nani kama fulani ana pesa na elimu lakini amedivorce, mimi ambaye naishi kwa tabu, wameachana. Kwa hiyo watu wanaiga, ndio maana divorce rate imeongezeka kwa sababu watu wameona kuachana tu tunaachana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo unapoona mastaa wanaachana, wanaoa, wanaachana, wanaoa, wanaachana. Kwa hiyo watu wanahisi kama maisha ni kuachana, ndoa ni kuachana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia kuna mambo mazuri sana ambayo tunayapata kwenye mtandao, lakini pia yamesababisha shida kubwa sana kwenye kuvunja ndoa za watu. Inavunja ndoa za watu kwa sababu ya watu kuangalia. Na pia bado mitandao imeleta shida. Tuna sasa hivi tuna mitandao imesababisha watu kuwa ule umoja wa familia hamna tena, kila mtu yuko busy na watu wana access sasa hivi, labda ana namba yako anaweza akakutumia message kwenye WhatsApp yako, akakutumia message kwenye akaingia inbox akakutumia akakufuata. Kwa hiyo sasa hivi imesababisha ule kumpata mtu imekuwa ni rahisi kuliko ilivyokuwa zamani. Mtu kupata namba yako au kupata ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo utandawazi umeleta shida kubwa sana, na vijana kutaka kuishi kama wengine wanavyoishi kwenye tamthilia imeleta tatizo kubwa. Hebu niambie unanifuatia kutoka wapi? Kama unanisikia pia niambie unanisikia ili tuweze kuendelea. Lakini jambo lingine ambalo linasababisha kuachana ni vijana wa kiume kutoandaliwa kuoa. Kama nilivyosema kwa sababu ya huko mbele kwamba tumewekeza nguvu kubwa kwa kuandaa watoto wa kike, lakini nguvu ndogo imewekezwa kwa au nguvu hamna kabisa kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo hawajaandaliwa kuwa baba. Sasa hivi vijana wengi wanataka waoe wadada wenye pesa ili wakalelewe. Kwa hiyo unakuta hawana income, kwa sababu ndoa ni majukumu. Kuwa baba sio tu ni majukumu kwamba kuweza kumtunza mke wako, kutunza watoto wako, kulipa ada, kulipa kama kuna mambo ya hospitali, kuna nini, ni majukumu ambayo kama hujaandaliwa watoto watu wanapoingia wanakutana na mwanaume ambaye hajui majukumu yake, akianza kudaiwa hela anaona kama labda huyu mwanamke vipi. Kwa hiyo sasa hebu fikiria, kwani ugumu wa maisha umechangia ndoa nyingi sana kuvunjika, kwa sababu kama kijana anaingia kwenye ndoa, sizungumzii watu ambao labda kuna mtu anafanya kazi yamkini labda ikatokea ukajikuta umepunguzwa kazi, au kuna mtu ana hustle, anatafuta riziki kidogo, lakini kuna ambao kabisa hata huo mpango utafuta riziki hawana, alafu anaoa. Imagine ndoa itakuwa ngumu kiasi gani? Labda mtu anaacha shilingi 100 au shilingi 1000 nyumbani kwa ajili ya chakula, ule mama anahangaika anapiga. Kwa hiyo mwisho wa siku anasema ya nini tabu yote hii? Kwa hiyo inasababisha ndoa, au inaweza kusababisha hata mtu kuingia kwenye mahusiano na mtu mwenye pesa.
Kwa ili aweze kukizi mahitaji. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mume, lakini yuko mtu ambaye anatoa pesa kwa ajili ya ile familia iweze kwenda. Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu ambayo inasababisha, inachangia vijana kutokuandaliwa. Kijana unanisikiza mahali hapa, ndoa, kama unataka kuingia kwenye ndoa, jua kwamba ni majukumu na lazima kwamba ujiandae kisaikolojia kabisa, na ujiandae kwamba wewe ndio breadwinner. Hata kama mke wako anafanya kazi, wewe ndio utakuwa uweze kuhakikisha kwamba unatoa matumizi, la sivyo italeta shida. Na vijana ambao wanaoa wanawake wenye fedha wajikuta kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu sasa mwanamke hajaumbwa katika ile hali ya kwamba yeye ndio a provide, bali mwanaume ndio kaumbwa kama kichwa kuweza kuprovide. Na ukweli ni kwamba kadri ambavyo unakosa pesa ndivyo ambavyo unakosa sauti, sio tu kwenye jamii, hata kwenye familia yako. Kwa hiyo hiyo inasababisha ndoa nyingi ugumu wa maisha. Na hiyo nirudie kwa nguvu, unasababisha ndoa nyingi sana kuachana, kwa sababu sasa maisha yanakuwa magumu, hali alafu mko mjini, kila kitu ni pesa, kipato chako ni kidogo. Kwa hiyo lazima, nachosema nini, kwamba ni lazima sasa wanaume waandaliwe kwamba wajue wanaingia kwenye ndoa na wapambane kuweza kutafuta kazi, kujiingizia kipato, kazi yote utakayofanya, na Mungu atakusaidia, familia yako itakwenda vizuri. Lakini jambo la saba hapa sasa na kwenyewe kinachochangia kwa utafiti ambao naufanya mimi binafsi na watu wengine waliofanya ni ubize kupita kawaida kwenye kizazi hiki. Wakati mmoja nilikuwa nasafiri kwenda nchini Zimbabwe, nikakutana na wamama wengi wanaotoka Zambia kuja Tanzania, wanaotoka Zambia kwenda Zimbabwe. Na wamama nilioongea nao wengi walikuwa wanasema wanaweza wakaondoka nyumbani mpaka miezi mitatu hayupo nyumbani. Na nikakutana na baba mmoja wakati mmoja shuleni, mzazi ameleta mke wake ameleta kuomba kwa mwalimu mkuu kwamba ajaribu kuongea na mume wake, kwa sababu anafanya kazi za transit za malori huko mbali. Kwa hiyo sasa ana nyumbani hajaonekana mwaka mzima. Kwa hiyo mama yeye anatuma pesa. Sasa mimi ninachotakiwa ni kutuma pesa, kutuma ada, kufanya imagine. Kwa hiyo hiyo nayo, kwa hiyo ubize, watu wanatafuta pesa which is good. Sasa hivi kuna ndoa tunaita Bluetooth ambayo mtu anaishi na Njilinjili na mwingine anaishi Bukoba, alafu hawajaonana miezi mitatu. Kwa hiyo hivyo, lakini hata wale wanaishi hapa hapa mjini watu ni wako bize. Mama anafanya kazi yuko bize, baba anafanya kazi. Kwa hiyo muda ule wa intimacy relationship ya mke na mume haipo tena. Kwa hiyo hiyo imechangia. Kwa hiyo unakuta kama uko bize umechoka, hauwezi kusema mtakuwa na seksi au mtakuwa na tendo la ndoa. Inakuwa ni ngumu kwa watu waliochoka, ni ngumu kwa watu ambao wako bize. Kwa hiyo ubize kwa hiyo imekuja kusababisha kwamba basi watu wana basi unakuta inasababisha watu kuachana kwa sababu unakuwa hakuna tendo la ndoa, ambao tendo la ndoa ndio inaunganisha wanandoa. Yaani hiyo ndio kubwa ambayo inaunganisha wanandoa. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba hebu angalia kwamba hebu hizo ni sababu. Angalia ubizi ambao uko nao, una muda na mke wako, una muda na mume wako. Wengine hata akitoka kazini kwenye kompyuta hivyo. Kwa hiyo hiyo inasababisha ndoa nyingi sasa hivi kuvunjika, ubize. Mungu atusaidie, wengi tuko bize, tuko bize, lakini hakikisha katika ubize wako basi unaangalia ndoa yako, kwa sababu Mungu anatakiwa namba moja, familia yako ifuate, ndiyo ifuate huduma, ndio ifuate biashara, ndio ifuate kazi. Kwa hiyo hakikisha kama unaoa basi pia uwe na muda na huyo mke wako. Kama unaoa basi uwe na muda na huyo mume wako. Nimeshuhudia kwa macho yangu ndoa ambazo zimevunjika kwa sababu ya ubize, kwa sababu baba hapatikani, mama hapatikani. Kwa hiyo na ubize unapokuwepo ndio inafungua mlango ya wanandoa kutoka nje ya ndoa, kwa sababu inafahamika kwamba mwanamke anaweza kukaa kama mwaka hata miaka 3 mpaka 10 bila kufanya tendo la ndoa na akawa sawa, lakini mwanaume hawezi kukaa hata siku moja bila tendo la ndoa, japokuwa inawezekana akakaa Lakini ni kama anatamani ni kila wakati apate tendo la ndoa, tofauti ya mwanamke. Kwa hiyo kama imagine ndoa mwaka mzima hamjaonana, hivi kwa hiyo mtu ataishije? Mwaka mzima, miezi 6 hamjaonana. Kwa hiyo ubize umesababisha, na wanasema wataalamu, ndoa ambayo iko vizuri, tendo la ndoa linafanyika mara tatu katika wiki angalau mara tatu tendo la ndoa. Ndoa ambayo iko vizuri, tendo la ndoa inafanyika mara tatu. Lakini ndoa ambayo ina migogoro ya wastani, tendo la ndoa linafanyika kila baada ya wiki moja, yani siku moja kwa wiki, na inaenda hivyo. Kuna ambao kuta sasa ndoa yenye migogoro mpaka mwezi. Lakini sasa hapa tuzungumzie migogoro, tunazungumzia tu kwamba ni ubize, mtu yuko bize, hana muda, kwa hiyo inachangia. Lakini jambo lingine ni roho ya uasi. Sababu ya 8, uasi. Uasi. Kwa hiyo uasi nazungumzia ni ile kutokutii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sasa kwenye uasi hapa ndio tunapozungumzia kama siku za mwisho watu watakuwa kujipenda wenyewe, watu wamekataa. Kwa hiyo hapa ndio tunazungumzia ukatili sasa. Kwamba watu kama mtu ana hofu ya Mungu anakuwa katili. Watu tumeona wanandoa wengi wakiuawa. Kuna ndoa moja ilishuhudia ambayo mama alikuwa ametoka nje ya ndoa. Alikuwa ametoka nje ya ndoa kwa sababu walikuwa hawajapata mtoto kwa muda mrefu, na ilivyoonekana baba alikuwa hana uwezo, na hao walikuwa ni wasomi, kabisa, ni wasomi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo wakati maana ikafikia mama akajikuta amepata mjamzito, akaja akawa na mtoto. Baba akawa anauliza imekuwaje? Mama akawa anasema tu hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku ilichotokea, yule baba siku moja alikuja tu akamuua yule mama, akamuua yule mtoto, akamuua na shemeji yake, mdogo wake na yule mwanamke. Unaona? Kwa hiyo kuna ukatili ambao unaofanyika. Labda kuna ukatili, unazungumzia ukatili sio kupiga tu. Ukatili pamoja na manyanyaso, kwamba wewe mwanamke kwenu labda nyinyi ni maskini sana, hapa nakulisha tu na nini. Manyanyaso mengine kama unakuta labda mtu ni mlevi, analala nje, ukija anakuambia usinisemeshe, anaweza mtu akae na mwanamke mwingine akaingia naye mpaka ndani. Sasa yule ujue kwamba mwanamke naye, mke wako naye ni mtu, naye ana moyo. Kwa hiyo sasa kutokana na hali iliyopo, kwa hiyo huo ukatili ndio unaosababisha ndoa nyingi pia kuweza kuvunjika kwa sababu ya ukatili, unyanyasaji. Na sasa hivi pia ukatili, hata kuna wanawake wengine nao wanafanya ukatili kwa wanaume, wanawapiga waume zao, wanawanyanyasa, wapi chakula, wapi tena ndoa. Kwa hiyo wanaume wale wananyanyasika. Kwa hiyo sasa hivi ni pande zote. Kwa hiyo ukatili ambao tunaweka kwenye kundi la uasi inasababisha ndoa nyingi sana kuweza kuvunjika. Sababu ziko nyingi sana, lakini sababu ni matarajio mliojiwekea na kutokutimiza malengo, kwamba kila mtu anapoingia kwenye ndoa anakuwa na matarajio yake aliyojiwekea. Nakumbuka nilimsikia wakati nikiwa kijana mdogo, nikatamani sana, nikamsikia mchungaji mmoja akihubiri akisema kwamba jamani, kuoa ni raha sana, kwa sababu wewe kama kijana ukitaka kuoga, ukitaka kuoga huwezi kuoga mpaka huku au kujikuna huku, lakini ukishaoa kuna mtu akukuna huku, kuna mtu akuogesha mgongo huku, basi nasema wow, hii ni nzuri sana. Kwa hiyo sasa imagine unategemea mategemeo kama hayo kwamba kwa mtu atakuogesha, kwa mtu atakayekukuna mgongo, kitu ambacho inaweza ikaenda kwa muda mfupi sana, na baada ya muda ukajikuta matarajio haya. Kuna wanawake wengine au kina dada anategemea nikiolewa matatizo yangu yote yamekwisha. Yaani nikiolewa matatizo yangu labda alikuwa. Kwa hiyo anafika sana anakutana na yule mwanaume ni mchoyo. Kuna wengine hata unakuta ana gari lakini hata kupanda gari lake hupandi. Kwa hiyo unajikuta ni mbinafsi. Kwa hiyo mategemeo yako yanapotea. Kwa hiyo mategemeo yanapokuwa hayapo, hayatimizwa kwa pande zote mbili. Aidha utegemea mke wako atafanya 1 2 3, hajafanya. Mwingine anategemea mke wangu atanipelekea maji bafuni, mke wangu atanipigia nguo pasi, mke wangu atafanya hivi, nikitoka nikiingia kazini ataniambia pole baba, atanibusu. Ndio unafika unakuta mke wako yuko kwenye tamthilia, ana time na wewe, chakula kimepoa, anakuambia utajua mwenyewe. Kwa hiyo unakuta yale matarajio hajatimizwa, kwa hiyo yanasababisha pia ndoa nyingi kuvunjika. Lakini jambo lingine la 10, na kukaribia kumaliza, kama una swali unaweza pia ukaniuliza, nikaweza kukusaidia, kwamba kukosa mipango mizuri na uwazi wa mapato na matumizi. Kukosa mipango mizuri na uwazi wa mapato na matumizi. Kukosa mipango mizuri. Kwa hiyo unakuta mara nyingi kwa utafiti na inaelekea hivyo kwamba pesa za mwanamke ni za kwake, lakini pesa za mwanaume ni za familia. Na which ni kweli, kwa sababu mwanaume anatakiwa ndio aweze kuwa breadwinner of the family, lakini tayari mkishaoana hakuna pesa ya kwangu na pesa ya yule. Kwa hiyo ni muhimu sana hapo, siwezi kusema chochote, kila mmoja ana namna ambayo anaweza akaweka mipango ya jinsi, lakini itakuwa ni uwazi wa mapato na matumizi. Wababa wengi wanapata tabu sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye kila siku anasema ana hela. Kwa hiyo sasa mke wake ameshajua tu kwamba ana hela, lakini anasema ana hela, lakini ananunua kiatu kipya. Anasema ana hela, amenunua suti. Anasema ana hela, kanunua simu. Kwa hiyo mke wake anajua tu kwamba anaficha hela. Lakini kama siku ambayo utakuja ukawa wazi kwa mapato kwamba siku napata ninayo na sio sina, then utaona kabisa watu wanaweza mke wako atajua kabisa kwamba mume wangu leo ana pesa na atakuombea. Kwa hiyo kinachotakiwa ni uwazi, lakini pia matumizi, wamama wengine wanatumia vibaya pesa au mambo vitu vinaletwa pale, tumia vizuri. Na pia pesa zako zifahamike basi kwamba una pesa inafanya nini. Na anasema mkiwa pamoja, mipango mkaweka pamoja, mtafanya maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo ili ya kuficha pesa imeleta tabu sana kwenye ndoa nyingi. Na kwa hiyo unakuta mtu unajua kabisa baba fulani yuko huko anakula supu ya kuku, chapati, soda, lakini nyumbani mmeachiwa nyie kula tu labda mboga za majani. Kwa hiyo inauma pale ambapo matumizi hayako katika usawa sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku inachangia kuleta ndoa nyingi kuvunjika. Lakini sababu ya 11 ni kushindwa kuheshimiana. Na watu wakishakaa ukishakaa miaka kadhaa kwenye ndoa, wanasema kipya kinyemi. Mke wako mume wako unamuona, lakini baada ya miaka kwenda ndio hapo kukoseana heshima inapoanza. Ndio hapo kumuona mke wako ni mweusi kama chungu cha makande. Ndio hapo kumuona kumwambia mume wako mbele za watu kwamba asikubabaishe. Yale maneno yanachoma, maneno mabaya, kukoseana adabu, kukoseana heshima. Kila siku unapomsema mbele za watoto wanaumia. Kwa hiyo at the end of the day yale anavumilia, na mwisho wa siku na yeye kama ni ameanza mke ameanza mume, na yeye ataanza kurusha maneno. Kwa hiyo kutokuheshimiana. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama katika ndoa kama kuheshimiana. Kwa hiyo ukishaanza kuvunjiana heshima mbele za watoto, mbele za watu, mwisho wa siku inaishia sasa ile ndoa kuvunjika kwa sababu mmeshindwa kuheshimiana. Lakini jambo lingine ni kutokuwa tayari kubadilika, kutokubali kubadilika. Kuna mtu na tatizo, basi umeambiwa tatizo lako ni hivi, kuchelewa nyumbani, tatizo lako ni kutokutoa matumizi, tatizo lako wewe ni kuongea sana. Kuna wanawake wanaongea kwa sababu unakaa kwenye pembe la dari, kwa hiyo na mwanamke ambaye ni mgomvi, wanaongea. Sasa yale unaambiwa, mke wangu unaongea sana, mke wangu hivi, kae badilika. Sasa ile kadri ambavyo mnavyoendelea, kile kutokubalika kunapokuwa hakupo, ndipo ambapo sasa inachangia ndoa nyingi sasa zinaharibika, kwa sababu sasa hutaki kubadilika, sasa imeshindikana sasa. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuweza kubadilika. Lakini jambo la mwisho kwa leo ni marafiki wabaya na mafundisho mapotofu. Marafiki wabaya. Kuna unakwambia ndoa ya nini ushoga?
So, shosti bwana, kwani uteseke? Achana ndoa, sisi tuko single, maisha yanaenda. Kwa hiyo watu wanaongea hivyo ni watu walioshashindwa ndoa. Watu wanaongea hivyo ni wale ambao wametoka kwenye ndoa. Huwezi kukutana na mtu ambaye kwenye ndoa anakuambia ushauri kama huo. Kwa hiyo marafiki wabaya ambao wanaeleza mambo yako ndio ambao wanasababisha haya yote yatokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie kama wewe ulikuwa unapitia kwenye hivyo, ni sababu ambayo tumeziona. Hebu pitia moja baada ya nyingine ili ndoa yako isivunjike, fanya kinyume chake. Na madhara ya ndoa kuvunjika au watu kuachana mara nyingi sio kwa ajili ya mume na mke. Waathirika, waanga wakubwa wa ndoa kuvunjika, wa divorce ni watoto. Waanga wakubwa wa divorce, wa kutengana baba na mama, ni watoto. Kuna wengine ambao baba na mama wakitengana, mama anabaki na watoto, na si kwetu kwa sababu hakuna sheria kama kule kwa wenzetu. Kwa hiyo mara nyingi anayebaki na watoto ni mama. Sasa afadhali awe amebaki mama na watoto, ukute basi mama yule ana uwezo wa kifedha. Kama mama amebaki na watoto hana uwezo wa kifedha, baba ndo alikuwa anachangia fedha, watoto walikuwa wanasoma kwenye shule za English medium, wote elimu yao inaathirika. Na baba akishaondoka, maana yake anasahau mpaka na watoto. Kwa hiyo watoto wanaanza kuteseka, wengine wanachukua na ndugu, wanaanza kwa watoto wanateseka kisaikolojia pale unapo hakuna baba, wanaangalia baba, mama mweza ubaya wa baba hivyo. Kwa hiyo hiyo watoto wanateseka. Kwa hiyo unapofikiria kuachana, angalia watoto watateseka. Kama ni baba ataondoka na watoto, ataenda ataoa mke mwingine, wale watoto watateseka kwa yule mwanamke atakayekuja. Kwa hiyo watoto ni wahanga wakubwa, na watoto wanaolelewa, kwa mfano kama wanalelewa na mama, wanakosa malezi ya baba, wanakuwa na matatizo hata baada ya kuja kuolewa, kwa sababu wanakuwa wamezoea malezi ya mama peke yake, hawana malezi ya baba. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema nachukia kuachana, na ingebaki kuwa hivyo hivyo kwamba wanaoathirika sio wewe tu, bali angalia watoto wanaoathirika na watu wengine wapendwa wenu ambao wanaathirika. Kwa hiyo kuachana hakuumizi tu moyo wa baba au moyo wa mama, unaumiza moyo wa mtoto, unaumiza moyo wa ndugu jamaa na marafiki, na unaumiza moyo wa Mungu. Basi kwa leo niishie hapo. Kama ungependa kusapoti, basi unaweza ukafanya hivyo kwa kutuma sadaka yako kwenye namba hiyo inayopita hapo kwenye screen yako, utaiona. Kuwa hewani hivi sio rahisi, inatumia bando na saizi ziko juu, lakini nikupe tu kwamba kesho kwa tufuatilia tutakuwa pia na mahubiri. Sema inaanza kesho siku ya Jumatano, tutakuwa na mahubiri yanaendelea mahali hapa. Kwa hiyo naomba usiache kutuangalia kuanzia saa 11:30 tutakuwa hewani, lakini pia nitakuwa nikiwa live mara kwa mara. Kuna wakati nitakuja mahali hapa kufanya mbele na wewe, lakini pia kuna wakati nitakuja mahali hapa tutakuwa na maswali na majibu na tutajifunza mambo mengi sana. Nachotaka kufanya ni kutumia mitandao ya kijamii kuweza kufikia watu wengi zaidi na kusaidia kuweka mchango wangu pale ambapo napoweza. Basi nakupenda sana, ni mimi rafiki yako Mchungaji John Nengala wa kanisa Maranatha Christian Center. Tunapatikana Kimara King'ong'o. Ibada zetu zinakuwa live kila saa Jumapili saa 3 kasorobo tutakuwa tuko live, na kila Jumatatu tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi ambayo inafanyika kuanzia, tutakuwa live pia kuanzia saa 12 kasorobo mpaka hapo tutakuwa tuko live. Kwa hiyo ninakupenda sana na kuombea, na wakati unaweza niombe na wewe ambaye unanisikiliza, yamkini unapitia changamoto, na pia kama ungetaka ushauri, unapitia changamoto ya ndoa, unataka ushauri, unaweza pia ukanipigia kwa namba hizo, au kaja WhatsApp, kaja inbox, nikaweza kukushauri pale ambapo unahitaji ushauri au unahitaji maombi ya kichungaji. Basi kwa ulipo, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amekuwa akinifuatilia. Naomba baraka zako